Leo tunamtembelea Bwana Richard Bonganya, yeye ni manager wa msanii kutoka Congo DRC, Koffi Olomide. Bwana Richard, vipi?
Salama bro, salama.
Leo tunakupokea kwenye Global TV kutoka Tanzania. Tunapenda tuseme, tupige neno mawili au machache. Tuanze, tumeona Koffi Olomide ametembea Goma, ameenda Tabeni, huko kunapatikana vita. Sijui walimpokea gani Wakongomani, tunayo naye Mkongomani.
Nawaza kama watu wote umefuatilia kwa media, kwa social media, kwa TV, kwani mambo yenyewe imepita fasi yote. Yaani mambo ambayo inasifiwa leo duniani mzima kwa wakongomani wote ambao wako duniani nzima. Hiyo fasi Beni ni fasi ambayo ilikuwa ikijulikana kama ni fasi iko dangerous, ni fasi ambayo watu hawawezi wakafika. Hata wakongomani simple walikuwa wakiogopa fika hiyo mahali Beni, lakini Koffi Olomide, wakati mimi na yeye tumepanga, tumewazia, tukasema inaweza kuwa vizuri kwenda kuonesha wakongomani wa Beni, kwenda kuonesha wakongomani wa dunia mzima, kwenda kuonesha wakongomani wa Kongo nzima kama jambo la Beni sio jambo la watu wa Beni tu, lakini ni jambo ambayo linagusa Kongo nzima na kila mkongomani. Kwanza tunapenda hata tuoneshe kama ni jambo ambayo inaomba liguse Afrika nzima, na kwa ajili ya nini dunia nzima. Inaanza kwa Kongo, lakini najua wengine nao watajitoa. Ndio kwa maana Koffi amefika huko, lakini unaona ilikuwa kama surprise. Wakongomani wa Beni walikuwa wakisikia kama ndoto, lakini wakati tumefika wakasema ni kweli Koffi amefika hapa. Ilikuwa kabisa jambo la umeona wewe mwenyewe, walitupokea, watu walikuwa kama mvula pembeni yetu, watu walikuwa wengi sana, na tunawashukuru tena zaidi kwa kutuonesha mapenzi. Na sisi ilikuwa namna yetu ya kuwaonesha mapenzi, kuwaonesha kama jambo lao linatugusa sisi wote wa Kongomani, sisi wote wa Afrika. Yeah.
Sasa tulipoona Koffi Olomide kuwasili Goma hata Beni, alikuwa akivaa mavazi ya kijeshi ya kiserikali. Sijue ilikuwa ujumbe gani alitaka kutuma kwa dunia nzima.
Ujumbe ni kusema kuna watu sana sana tunakuwa tukisahau. Kuna watu sana sana tunakuwa tukisahau kwa mambo tunafanya. Tunaona saa zimoja timu ya football iki win, dunia nzima inafurahi, wakongomani wote wanafurahi, hata president wetu anafurahi, au watu wanakamatiwa kama wa hero. Lakini kuna watu ambayo au ndio tunaweza kamata kama timu kubwa, timu ya kwanza ya nchi yetu ni timu ya jeshi letu, ambayo tunasahau mara mingi kuwapigia mikono na kuwasupport. Na kwa vision yangu mimi kama manager nimemwambia Koffi Olomide tufanye hizi concert, hizi show, lakini tuziweke ziwe za kumsifia jeshi la Kongo. Ndio ilikuwa theme ya show, na ndio kwa maana umeona hata yeye mwenyewe amevaa hiyo nguo za kijeshi, akimaanisha kama anaenda kivita na hao wajeshi kuwasaidia, kuwaunga mkono, lakini na kuitika na kuwapigia mkono mambo ambao wanaendelea kufanya hii ya kulinda amani katika nchi yetu, kwani wanafanya mengi hata kama kabla hajamaliza, lakini wanafanya mengi. Tunawapigia mkono, tunawapigia kifua jeshi letu kabisa. Ndio kwa maana unaona tunavala hivyo kuwaonyesha kama tayari tuko vita, tayari tunaenda pambana pembeni yao, ni kusema tuko nyuma yao. Ilikuwa ni hiyo tu.
Na alipofika Beni tumeona na tumesikia kwenye maredio inaonekana Koffi Olomide amepana kiasi ya pesa kwa kusaidia jeshi ya Kongo. Sijui ni kiasi gani ya pesa ambacho amepana kwenye jeshi ya Kongo.
Wakati Koffi Olomide ameitika kukuja kwa Easter ya Congo, ilikuwa kwanza ni vision yangu. Wakati ameitika nikamwambia no problem, Mimi nashika hizo show kwa mkono. Kwa ukweli tumelipa kama kila mtu, kama kila producer analipa artist. Lakini mimi nimemwambia kwa mapenzi yangu na kwa kuitika yake kukuja hapa, pesa ambazo ndaingiza 30% itaenda kwa jeshi la Congo, na kwa kuonesha kabisa kama jambo la vita linatugusa sana moyoni, tumenunua damu kuki asi kikubwa fasi wanauza damu. Tumenunua damu, tumeibeba mpaka Beni, ya kusema kila jeshi ambaye akiumia kwa hiyo vita waweze kumrudisha damu kwa mwili. Njoo hivyo, na njoo tumeimupokeza Koffi Olomide, amepokeza au wajeshi. Tumekuwa paka kwa hospital kubwa ya Beni ambao tumeona hata watu wanatoka wameumia hapo hapo. Tumefika watu wako wanatoka kwa mapambano wameumia, tukawaambia gisi tunawaletea damu. Ukisema ukiumia jambo kubwa inakuwa kukosa damu. Watu wengi wanakufariki kwa ajili ya kukosa damu. Kila kitu rais wetu ameshaitia, na sisi tu ilikuwa ni kuunga mkono, kuunga mkono kusema hata juu ya ile rais alitia ingine isikosekane. Na tunaita watu wengi, wandugu wengi ambao wanaweza kufanya kama sisi, watufuatilie, watuunge mkono, waendelee kusapoti jeshi la Congo na kusapoti amani Congo nchi.
Kwa hiyo tukumbushe kama, kwani tunazungumza kwenye TV ya Kibongo, tukumbushe kama kuna wajeshi ambapo wametoka Tanzania wiko kwenye MONUSCO wa Kitanzania wanakuja saidia Kongo ili wapate habari. Sijui kuna neno ndogo napenda uongezea kuhusu serikali ya Tanzania. So unajua Tanzania na DRC ni marafiki.
Mbele ni mbebe Koffi Beni, nimekuwa Tanzania na nikipita kwa TV zao, nimepita kwa Classic FM, nimepita kwa Clouds TV. Nilikuwa kila siku nikisema, kwani Watanzania tunawasifu na kuwashukuru kuona kama mumetuma jeshi lenu Kongo litusaidie ila amani irudi kwetu Kongo. Nimewaambia, na ilikuwa bado, bado sisi hatujaenda na Koffi, na hata sasa hii nasema na washukuru tena Watanzania ambayo wanajiunga na sisi na jeshi letu kusema amani irudi Kongo, kusema mkongomani aishi tena kwa amani, kusema Afrika irudi tena na hiyo mahali ya Afrika ambayo iko kama Central Africa kabisa, Kongo irudi kwa amani. Tunawasifu kabisa, waendelee kuungana mkono na jeshi letu ila tutoshe nje adui za amani.
Bwana Manaja Richard, tuongee hiyo tena. Tunajua kuna imepita siku chache kama tuseme Koffi Olomide amepata ushindi, alikuwa na tatizo fulani fulani na serikali ya Ufaransa tu ilikuwa ikimfuatilia kuhusu mambo watu wengi wamejua. Kwa sasa kitu gani kimepitikana kama tunaweza rudia kwa hiyo?
Koffi Olomide ni mmoja ambaye aliimba wakati ya mbele kwa French, alisema lokuta, kwa Lingala alisema lokuta eyaka na ascenseur kasi verite eye na escalier ti ekomi. Inamaanisha uongo inakuja na lift, lakini ukweli unakuja kwa escalier, ndio wanaita nini, kwa gorofa ti itafika. Sasa ilikuwa wakati tu ukweli umefika, na justice ya France imeona ikasema ukweli umefika, ikatoa ukweli. Koffi iko sahihi kwa wakati tunaongea. Koffi Olomide iko Paris, amefika jana, iko Paris Ufaransa, fasi ambayo wametoa hiyo ukweli. Ni kusema iko libre, ni kusema iko free leo. Kuna Kitu kidogo tu ambayo atalipa siku zinakuja.
Na kupitia hiyo tunajua kuna pesa fulani fulani atatoa kwenye serikali ya Ufaransa. Na tumesikia kwenye interview amesema ameomba wafanza wa kwake waweze kuungana ili wamsaidie kulipa hiyo pesa. Wewe kama manager unaongezea nini?
Nataka nikwambie kwa ukweli, Koffi hakulomba wa fans wake walipe.
Tumeona video nyingi zimetembea.
Haujaona video, hakuna video ambao wanasema wanaweka image ya Koffi, wanaweka maneno. Ni watu ambao wanatafuta kuiba watu. Koffi hakusema. Hata jana mimi nimeongea naye, anasema hiyo mambo mimi sijaifaa hata na mtu mmoja.
Kwani ni uongo?
Ni uongo. Koffi anaenda Ufaransa, yeye peke atafanya mambo zake, shughuli zake, atalipa na itaisha. Hiyo kabisa na kuhakikishia kwa nini uongo. Yeah.
Sasa na huko Ufaransa ameenda kufanya kitu gani?
No, fasi ambao watoto wake wanaishi, fasi ambao bibi yake anaishi, anaenda Pasaka kupitisha ndani Noeli, kupitisha pamoja na famili Noeli, kupitisha pamoja na famili, ni hiyo ndio nambeba huko, sio kitu ingine.
Noeli.
Na hiyo justice nayo ataipita ndani kwa kusema kumalizia tu, lakini kwanza anaita watu hii siku ya 10 waende Versailles, waende wakamshukuru Mungu kwa jambo ambayo Mungu amemtendea kumtosha. Kwa hiyo uongo ambayo ilikuwa ilimshika mgongoni, leo Mungu analeta mwangaza na kumletea verite. Leo Koffi Olomide iko free.
Sasa kwa kupitia hiyo tunaona nyinyi kama timu ya Koffi Olomide mnafurahi kuona kesi hiyo inataka isha. Ng'ambo ingine tunaona hata huko diaspora ya Congo huko kama Ufaransa kuna watu ambao wameandamana wakionekana kama hawakufurahi hiyo justice ambayo imesema. Lengo yako ni nini?
Hata Yesu ambaye ni Mwokozi wa dunia nzima, Yesu ambao ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, alikuwa na watu ambao walimpenda, lakini alikuwa na watu ambao walimkataa sana. Hata wakati amerudi tena, hao watu wamemkataa na wameona kabisa amefufuka.
Kwani unafananisha?
Kuna watu tu wamebaki zao, lakini kuna watu ambao wamemuitika. Ni kusema Koffi Olomide ni mwanadamu, hawezi kuwa tu na watu wazuri. Ni lazima awe na wanamkataa, ni lazima awe na wanampenda.
Kwa hiyo inawezekana unalinganisha Koffi Olomide na Yesu kama niseme hivyo.
No, ni kukuonesha kama mtu iko wanasema saint, mtakatifu kama Yesu, mtakatifu kama Yesu amekuwa na watu ambao wamemchukia. Sasa Koffi Olomide ambayo iko na mwili ya zambi, yeye sasa atakosa hao watu wanamchukia? Yesu mwenyewe amechukiliwa, na yeye ndio mtakatifu, mtoto wa mwana wa Mungu, amechukiliwa. Sasa Koffi kama mwanadamu kama mimi, ni lazima awe na watu ambao watamchukia. Aweze akawakataza kuishi, au watu wataendelea tu. Hata wewe una watu ambao wanakuchukia, lakini ya lazima au ambao wanamchukia ni wadogo sana, wachache sana, lakini wanafanya fujo mingi kupita ambao wanampenda, kwani mapenzi haina maneno. Mapenzi ni matendo, mapenzi ni kwa roho, mapenzi ni kukua. Lakini hao ambao wanamchukia, chuki ni maneno, chuki ni kugusa, chuki ni kuua, chuki ni kuchukia. Au wanaleta fujo kwani ndio wanataka wa manifest chuki yao.
Bwana Manasha, turudi Kibongo. Tumeona umetembea Tanzania na Koffi Olomide, tunaona hata nyimbo nyingi amefanya huko kama na msanii Nandy hata na Diamond. Mawasiliano ilikuwa kivipi ili Koffi aende imba huko na wasanii wa Tanzania?
Na unajua ni mziki kwanza, wanaita
Business.
no, ni sanaa, ni talent, au watu wana talent zao. Na mtu kama Koffi, kama uko na talent yako, pole pole unaweza kumkokota pembeni zako kama uko na talent zako. Alo, hiyo kitu imepitikana Tanzania. Ni kusema Koffi kwanza amefurahia talent ya kijana kama Diamond, na ni wakati tulikuwa tuko Tanzania ndio alisikia tena nyimbo ya amewafuata huko sisi Kuna vitu vingine ambayo kimuziki sasa sisi wa manager tunapana kama condition, hiyo ni ndani ya kazi, sio lazima kuitoa hapa lakini wakieneza condition, Koffi anaenda piga nao, no problem.
Kwenye media. Sasa tukijua, tukiona, tunafahamu na tunajua vizuri kama Koffi Olomide ni legend ya muziki ya sio tu ya Kongo, hata Afrika nzima. Kumwona kwake kutoka DRC Kinshasa ajielekeze Tanzania ili aimbe na wa artiste wenzake, tunajua nao wanafanya vizuri kama Diamond tumeona ameimba naye. Kwake inaonesha kama Koffi Olomide anataka awe mdogo, sijue mtu mkubwa, tuseme hivyo, iko na hiyo roho ya kuimba na watu wote.
Ni mapenzi ya ambao Koffi Olomide iko nao kwa mziki, kwa mziki wa dunia, kwa mziki wa Afrika. Ni mapenzi ambao Koffi amependa aoneshe kama kweli ana hiyo mapenzi kwa mziki wa Afrika. Ni mapenzi ambao Koffi na heshima ambao Koffi iko kwa mwana Afrika. Ameonesha kama mtoto kama Nandy anaweza kaya mfata mpaka Tanzania. Ukiwapa condition zako wanazirespect na wanazifanya. Wana respect sana mziki wao na wanatumika sana kwa mziki wao. Sasa huyo mtu akieneza condition zake, kama kesho hauendi, watakuona kama wewe ndio umemvuruga. Mtu kama Koffi akiona kijana kama hao wana respect condition zote, wana respect masikilizano, naye anapaswa respect. Ilikuwa tu ni hiyo. Yeah.
Sasa kwa kumalizia, tunajua Kibongo kuna wasanii wengi, sio tu Nandy au Diamond. Wewe kama manager, mwanamuziki gani ulikuwa ukipendelea tena Koffi Olomide aimbe nayo kutoka Kibongo?
Sasa hapo najua itatuingiza ndani ya polemics hapo Bongo ambao tunapapenda sana, lakini wanamuziki wengi wako hapo Bongo wanafanya vizuri.
Sawa kama nani mwingine?
Tumeona wengi, kuna wakina, naona kuna kijana mmoja nimeona wamenionyesha hapo, anaitwa nani? Kijana mmoja hivi, nasahau jina lake.
Iko kwenye lebo gani?
Nawaza yuko kwa vyake tu, amepiga hata na msanii wetu wa France huyo. Anaitwa nani?
Rayvanny
Rayvanny. Kuna Rayvanny, kuna Mario nimemwona ni kijana angali mdogo ambaye naye anafanya muziki mzuri.
anafanya vizuri.
Amenisogelea hata tumeshika shika mapicha, amenionyesha mambo yake, nimeona mambo mazuri. Kuna dada mwenzetu, dada mwingine, dada ndugu yetu, dada yetu mwingine yuko hapo anaitwa nani tena, Hamisa Mobetto, anafanya vizuri, muziki wake mzuri. Mtoto akijitahidi kuendelea njia ziko ndani, anaweza akafanya vizuri kwa siku ambazo zinakuja tena. Kuna
Tunaona hata mkongomani mwenzetu iko huko, ye Christian Bella, sio kama mliweza kukutanana naye?
hatujakutanana, lakini Christian Bella naye mzima anapiga mziki mzuri. So unajua yeye iko na foundation, iko na mziki wa Kongo kwa mwili. Alafu mziki wa Kongo ni mziki unatia rhythm kwa mziki wa Afrika. Hata mziki wa Diamond ukisikia mnakuwa ka rhythm, ni hiyo mziki ya Kongo. Muziki wote wa Afrika rhythm inatoka kwa mziki wa Kongo. Kama haujaanza tia kale kakitu, haujachezesha watu. Kuna mwingine kijana Harmonize naye anapiga vizuri. Tusimsahau Alikiba naye anapiga vizuri. Na kuelezea vijana wa Tanzania wanaweka seriosity, wanaweka heshima kwa kazi ya muziki, hawaichezei, wanaifanya kama kazi kabisa.
Kwani unakubali?
Nakubali ni kama kijana wa Kinshasa nao nimeona wako hivyo, lakini wa kijana wale wa kijana wanafanya kazi kabisa. Vijana wapo wanafanya kazi, yeah.
Sasa kwa kumalizia, tunajua leo Global imekupokea, sisi tunafahamu ni media kutoka Tanzania. Ulitaka tuma ujumbe gani? Kwa kwanza kuona Global imekupa hiyo muda ili uzungumuze, nilitaka useme mawili au matatu.
Nawatakia kwa Watanzania wote mwaka mpya mzuri, Namtakia Mama Samia mwaka mpya mzuri. Natoa kofia Mama Samia, president wetu ambaye iko naendesha Tanzania kwa hivi, ambaye anaendesha vizuri, na kama mtoto wa Afrika niko sana fier, niko proud kuwa na kujua kama wandugu zetu wa Tanzania wanatembezewa vizuri. Na wasalimia na wasalimu wote, na salimu dada yangu Hamisa Mobetto, rafiki yangu kabisa, mrembo, rafiki yangu mimi tu.
Mrembo huyo.
Nasalimia Diamond na manager wake Salim, rafiki yangu. Nasalimia Mr. AY, rafiki yangu naye anafanya muziki mzuri AY. Nasalimia Watanzania wote.
Na kumalizia neno kwenye Global, kuona nimekupa hiyo muda.
Global na wasalimia na wasifu na washukuru kuona mmefika Kongo. Sio kirahisi kuingia Kongo na kuwa na watu kama wa Justin ambao wanatumika paka na ma TV5, wanatumika na France 24. Unamkamata anaanza tufanya kazi na wewe. Na wasifu na washukuru kwa kuingia Kongo na wa encourager na wa support tena, tuko nyuma yenu, muendelee na kazi vizuri, mfanye kazi vizuri. Ila Afrika iwe moja. Hii ni moja ya kuonesha kwani Afrika iko naenda kuwa moja. Hii ni hiyo vision mimi nakuwa najo ya kusema kesho mipaka ya Afrika tuibomoe, tuwe nchi moja, ila tukue na sisi puissance. Puissance ni kusema nini kwa English? Tuwe nguvu sana. Ya, ndio hiyo. Asante sana, tuendelee kuunga Afrika.
Asante sana Bwana Richard Bonganya kwa kuweza tupa hiyo interview exclusive. Tunakushukuru sana.
Asante sana kwa Instagram Richard Bonganya Official, bila kusahau Koffi Olomide Official, my artists.
Asante sana. Asante bye.
Thank you very much and des bonnes choses, comme on dit en français, des très bonnes choses. Joyeux Noël et surtout bonne année. Donc la Tanzanie est partout. Merci beaucoup. Richard Bonganya pour vous. Global TV.
Merci.
Merci.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua huyu. Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.